Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Jina langu Jack Special, the one and only, kukusogezea habari zote ambazo zina trends. Leo nataka kuzungumza baina ya watu wawili. Nataka kumzungumzia Bahati ama Kelvin Kioko Bahati. Wengi wanamfahamu kwa jina la Bahati, lakini hawafahamu jina lake kamili ni nani. Anaitwa Kelvin, jina lake yeye ni Kelvin, alafu Kioko ndo baba yake, alafu Bahati ni jina la ukoo. Kwa hiyo anatumia jina la familia la ukoo, kwa hiyo anajulikana kama Bahati kwa wale wasiomjua, na ambaye ameoa mwanadada ambaye ni mtu wa trends, mtu wa kiki pia, anajulikana kwa jina la Diana Marua. Anyway, namzungumzia huyo pamoja na mwenzake ambaye anajulikana kama Willy Paul ama Wilson Abubakari Radido. Hao ndio watu nataka kuwazungumzia. Wote ni age mate. Huyu wanapishana miezi tu. Ukiangalia biography za Bahati zinatofautiana tofautiana, nyingine inasema 1994, nyingine inasema 1993. Ya Willy Paul imesimama inasema 1993. So miaka ni 28 wote pamoja, ambapo Willy Paul alizaliwa Septemba, lakini Bahati amezaliwa Disemba. Kwa hiyo ukiangalia watu hao ni watu wanakaribiana sana, na wote wametolewa na J Blessing huko na wakafanya vizuri. Hao wamekuwa sehemu moja. Unajua siku zote watu wanaokuwa sehemu moja huwa lazima ugomvi utokee kidogo hapa na pale, waweze kupelekana. Sasa leo nikasema hao watu waliingia kwenye game miaka tofauti. Aliyeanza kuingia kwenye game ni Willy Paul ambaye yeye aliingia mwaka 2010. Alafu akafuata Bahati ambaye aliingia mwaka 2011 mpaka 12 hapo, kwa sababu tukiangalia 11 ndipo alipomaliza elimu yake ya upili, ambapo alimaliza kidato cha 4 na akaweza kujitupa kwenye industry ya music, kwenye game. Sasa hao watu wamekuwa ni purukushani hapa na pale, wamelelewa sehemu moja. Inawezekana hata walikuwa wanalala chumba hicho kimoja. Wanasema siku zote vyombo vya udongo ama vitu vya grass vinapokaa sehemu moja, kuvunjika ama kugongana ni kitu cha kawaida sana. Wote wameishi sehemu moja, wamezaliwa, umri unataka kukaribiana, yani mambo ni hivyo. Sasa nikasema leo nitawauliza mashabiki, nitawapigia simu baadhi ya watu ili waweze kutuambia, je, kati ya Bahati na Willy Paul ni nani ambaye ana uwezo mkubwa na nani anayeaminika katika game hii ya music hapa Kenya? Kama tunavyoona Eric Omondi anapambana 75% ya Kenya music iweze kuchezwa sana Kenya, na 25% ndio ziwe nyimbo za kutoka nje ya Kenya. Lakini ingawa baadhi ya watu wengi wanampinga, ni kwa nini? Hasa mastaa ndio wanaopingana na Eric Omondi. Lakini sina haja ya kumzungumzia Eric Omondi for now. Let's talk about Bahati and Willy Paul. Who is the best in Kenya music? Katika ukiangalia hao wasanii wote walikuwa wanafanya mziki wa injili ama mziki wa gospel, lakini wote wame change, wametoka kwenye mziki wa gospel na kuingia kwenye mambo ya mabongo flava nini. Si kumwimbia shetani. Unajua watu wengi wanaamini kwamba wameenda kuwaimbia shetani. Hapana, kwangu mimi sisemi kwamba wameenda kumwimbia shetani, but ninachoweza kusema ni kwamba wameconvert tu kutoka kwenye muziki huu kwenda kwenye muziki mwingine. Burudani ni ile ile, mambo ni tofauti. Tutaanza na kumpigia simu mwanadada mmoja hapa ambaye yeye atajitambulisha ni nani. Anajulikana kwa mimi naweza kumfahamu kama Irene, yeye ambaye ataweza kutuambia ni vipi anamfahamu Willy Paul na vipi anamfahamu Bahati kutokana na kile ambacho yeye anakijua. Tutaweza kumpigia simu hapa ili tuweze kumsikia aweze kutuambia mawili matatu. Cha tusikie.
Hello.
Mambo
Poa sana. Mambo?
mambo fresh kabisa bana. Leo Special 4u TV tuko kwako leo.
Sawa.
Na leo tuko na issue tunayozungumzia ni kuhusiana na Bahati pamoja na Willy Paul.
Mhm.
Kwanza ungejitambulisha majina yako watu waweze kukujua wewe ni nani. Yes.
Naitwa Irene.
Mm-hmm.
Yeah, na mtu I'm a counseling psychologist.
Okay, good. Na umekuwa ukifuatilia mziki wa secular pamoja na gospel, si ndio?
Yeah.
Kati ya wasanii Kenya kuna wasanii wengi sana hapa, lakini tunaona kati ya wasanii ambao wamekuwa wakishine sana ni Willy Paul pamoja na Bahati kwenye mziki ambao wametoka nao mbali kutoka 2010 mpaka hivi sasa. Wewe kwa maoni yako, kati ya hao wasanii wawili ni nani unadhani ni the best?
Mhm.
Ha?
Wote kwangu wako sawa.
Wako sawa. Lakini
Yeah, depending na music.
tunaona kuna bifu inakuwa iko, ingawa Bahati na Willy Paul hawaonyeshi sana, but tunaona kama vile mke wa Bahati ambaye ni Diana ameingia kwenye bifu zito na Willy Paul.
Mhm.
Unadhani Bahati hatakuwa na bifu na Willy Paul?
Of course atakuwa na beef.
Yeah. So okay, kama atakuwa na bifu sasa, unajua sasa hapo ushindani haui tena kwenye ugomvi wa maneno, unakuwa kwenye ugomvi wa muziki. Unadhani nani anaweza kumshinda mwenzake?
I think Willy Paul. By the way, Missy, I'm not taking any sides cause kuna wimbo za Bahati zinanifurahisha na zingine za Willy Paul zinanifurahisha na both kuna zenye hazinifurahishi pia.
Okay, kwa upande wako wao kuconvert ama tunaweza kusema kushift from mini kwenye gospel kwenda kwenye secular, wewe una maoni gani?
Mhm. People have their own way of life. Na mtu akiamua hivyo, what can you say?
Mm.
Personally, I don't mix whatever shida za huyo mtu na the person. So even if it was music from anyone, mi naweza sikiza.
Okay. Mm.
Even if ako involved in scandals and that music iko sawa, nasikiza.
Okay. Good. What about the 75% of Eric Omondi anayoipigania kuhusiana na muziki wa Kenya uchezwe sana Kenya kwa asilimia 75 na wa nje uchezwe kwa asilimia 25?
Mhm. Mhm.
Wewe una maoni gani? Yuko sawa ama hayuko sawa?
Yeah, that's a very good thing. At least anaipigania, that means in the near future those people who want to become artists watasaidika.
Yeah. Okay. Sawa basi, shukran sana kwa maoni yako.
Sawa sawa, nashukuru.
Aya, asante, karibu. Yes, huyo ni wa kwanza, anajulikana kwa jina la Irene. Yeye hasimamii upande wowote, ingawa ameona kwamba kila kitu kinawezekana. Upande huu unawezekana, upande mwingine pia unawezekana. Tumpigie mwingine, huyu ni blogger, anajulikana kwa jina la Eric Mitch. Wacha tumsikie maoni yake, na ni simu ya kushtukiza, ingawa tujamwambia topic. Wacha tusikie atasema nini. Mitch,
Kaka vipi? Habari ya mwaka mpya bana.
e bana, heri ya mwaka mpya, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa bana. Umepotelea wapi bana?
Mi niko, wewe ndio ulienda kimya bwana. Sasa leo niko na interview kwa kushtukiza, pole sana kwa kushtukiza.
Eh.
Nazungumzia kuhusiana na Willy Paul pamoja na Bahati. Tumeona mambo yakiendelea, bifu ikiendelea baina ya Willy Paul pamoja na Diana, ingawa haijaonyesha dhahiri kwamba Willy Paul ana bifu na Bahati ile kali, lakini inawezekana chini ya maji kukawa kuna bifu.
Eh.
Kati ya hao wawili unadhani nani ni best kuliko mwingine kati ya Willy Paul pamoja na Bahati?
Eh. Best in terms of music kama in terms of nini?
Yeah, in term of music.
In terms of music, in terms of music kidogo mimi naona Bahati
Yeah. Mm.
ana ushupavu kidogo kwa music kwa sababu ngoma zake zina hit. Unajua ushupavu wa mtu, ukali wa mtu kulingana na vile watu wanaipokelea wimbo.
Yeah. Sure.
Yeah, if you check the views za Bahati ziko juu for now.
Mm.
Hiyo inaonyesha kwamba ako sawa kimziki kuliko Willy Paul. Although Willy Paul pia ako sawa, ni vile sasa hizi scandal zimemwandama sana bana.
Mm. Na uoni kama
So zina wake kurudi chini kidogo, kwa sababu hiyo attention inatoka kwake sana.
Huoni kama labda Bahati views zinaongezeka kulingana na mke wake kuwa na kiki hapa na pale, kuzungumziwa hapa na hapa, so inapelekea yeye watu kumfuatilia sana kutokana na mke wake?
Sifikiri kwa sababu sidhani ni hivyo, kwa sababu ukiangalia ile ngoma ya Diana ya Bahati ya inaitwa ile ni Adhiambo.
Adhiambo, yes.
Adhiambo ilitokea kabla hizi zagazaga zake na nani zianze, za Diana na Willy Paul zianze.
Okay.
Ilipata a million views within a week, I think, kama sijakosea, within a week ilikuwa imepata a million views na Diana kwa ameanza hizo zagazaga zake na Willy Paul, kumaanisha sidhani
Which is trick sana kupata millions in a week.
ya si kitu rahisi sana hapa Kenya. Kwa music za Kenya huwa zinachukua kama 2 weeks hivi, wengine inakaa one month, unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo sidhani Diana ameongeza impact kwa muziki za Bahati kufanya zisikizwe sana, kwa sababu hiyo wimbo ambayo tunaongelea Dhiambo ilikuwa imesha hit kabla hizi zagazaga zianze. So sidhani kama ni kweli Diana anafanya muziki za Bahati zisikizwe sana.
Na tukizungumzia kuhusiana na muziki wa Kenya, unauzungumziaje?
Muziki wa Kenya labda nilinganisha na Tanzania kidogo, Kenya tuko chini kidogo. Hiyo naye ni dhahiri, ni very clear, inaonekana kwamba we are a bit down kidogo than Tanzania.
Okay.
Ya, ukicheki ngoma za Tanzania pale wanaimba ngoma zina message, unaona, kama za mapenzi. Watu wengi ujue siku hizi sana watu wengi mapenzi ina affect kila mtu of all ages, youth, watu wazima, unaona.
Wanapenda. Sure.
Ukiangalia wimbo za Tanzania wengi nyingi ni za kuhusu mapenzi. Boss, unajua Bongo Flava mapenzi, wanazungumzia mapenzi sana sana.
Yeah.
So unapata zile wimbo zao zina shoot ziko na message yani.
Okay. Sasa na tumeona
Sasa ukiangalia Kenya kwa mfano, hii Sipangwingwi, za Kenya Sipangwingwi, hiyo itasikika within Kenya, haitaenda another country, unaona.
Yeah, sure.
So inapelekea maybe music za Kenya tuko chini kidogo, inafaa tu improve, watu wa improve bana, wasanii.
Okay, na ukiangalia Eric Omondi amekuwa akipigania muziki wa Kenya uchezwe 75% na muziki wa nje uchezwe 25%. But tumeona mtu kama Bien Soul amekuwa akichukulia personal sana, na hiyo issue imekuwa kubwa baina yake yeye na Eric Omondi, imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Baina ya hao watu wawili, wewe unawazungumziaje?
Eric Omondi kidogo mi naona amepoteza mwelekeo, although to some extent ana make sense, kwamba we need to support our own music in Kenya, lakini the approach is taking ku push that agenda,
Sure. Yeah.
naona approach yake si nzuri sana, kwa sababu nakumbuka wakati alianza kupush hiyo story, kuna alienda na vurugu pale parliament kupush watu kukatokea na vurugu, watu wakakula tear gas, akaenda polisi, unaona. Mi nafikiri approach yake hiyo agenda yake ya kupush hiyo maneno niko sawa, lakini approach yake si not the right way. No, he's not doing it the right way. Alafu nikiongelelea Bien, kidogo Bien anachukulia personal because mi naona Eric amekuwa akimwattack sana yeye personally, unaona.
Yeah.
Unajua Eric aliongelea musicians wote, unaona, lakini sasa ule ambaye alireact sana ni Bien, unaona.
Okay.
Wale ambao kureact Eric Omondi hata wazungumzii saa hizi, unaona. Sasa the more una react, the more unapea yule mtu anafanya hizo vitu yake nguvu za kukuingilia, unaona.
Tension. Sasa na nikuulize, kuna kitu kimoja tunasema mwanamuziki yeye ataimba muziki, atafikisha message kupitia muziki, na yule ni entertainer ama comedian, lazima atumie njia yake pia yeye kufikisha message, kwa sababu lazima atumie kiki kama hizo kuzunguka hapa na hapa ili tu watu waweze kumuona, kwa sababu bila kufanya hivyo hakuna mtu atamuuliza, atamzungumzia, atamuona, message yake itafika vipi.
Yes.
Kwa hiyo lazima atumie hiyo njia. Wewe hauoni kama yuko right kwa kutumia njia yake ya uchekeshaji, entertainment, ili watu wafurahi, wengine watakasirika of course, lakini message sent.
Mimi kivyangu nafikiri kwamba Eric anatafuta ile anataka kuwa recognize. Unajua kidogo hata ukiangalia mambo anafanya siku hizi yametoka away from comedy ambayo tuna expect kuona kwake, unaona. Sasa yeye ameingilia vitu vingi ambavyo vipelekani na comedy yake, unaona.
Okay. Havimuhusu.
Kwa hivyo approach ambaye angetumia, mimi nafikiri kama angetaka kusaidia wasanii, kwa sababu hiyo si part yake, hiyo si industry yake, yako kwa industry ya comedy, haiko kwa industry ya music. Sasa mimi nafikiri kama ni kweli anataka kuwasaidia genuinely, angewaita wakae chini, waangalie, wa review katiba inasemaje kuhusu play ya Kenyan music, alafu waongelelea mambo ambayo within the laws za katiba. Kitu kama inataka ipelekwe kwa bunge, wako wameimprove from the review ya current law ambayo iko kwa katiba kuhusu 75, kuhusu play music za Kenya industry.
Yeah, sure. Okay.
So mimi approach yake haitumii comedy kwa sababu huwezi sema ni comedy kama the other time tulikuwa pale parliament, eh?
Yeah.
Hiyo si comedy kwa sababu the approach pia unaona ni ya vurugu, walikuwa vijana walikuwa wameshika kusanyika hapo wanataka kwenda kuingia parliament na fujo.
Yeah.
Hiyo si comedy, unaona.
Yeah, sure.
So kidogo mi naona amepoteza mwelekeo. The idea is good but the approach he should use, inafaa improve kidogo. I think inafaa kuwe na watu ambao wanamuelekeza the way to handle these matters.
Sure.
Yeah, yes.
Sure. Nashukuru sana Michi, na labda ungewaambia watu unafanya nini, maana unajua watu labda hawajajua ni kipi unafanya.
Mimi kwa majina ambayo kwa watu ambao nijui, mimi majina yangu naitwa Mitch. Niko na YouTube channel ambayo inaitwa Mitch Guy TV, na mimi nafanya kazi ya kutafuta human related stories na waletea viewers wangu pale YouTube channel yangu ili niweze kuleta mambo ambayo hayajulikani huku humu chini chini kwenye mwangaza, watu waweze kulearn ambavyo vitu ambavyo havijulikani.
Sure. Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hivyo yule ambaye maybe labda hajanisikia ama labda hajaniona, tafadhali afike pale YouTube channel yangu aweze kusubscribe.
Bwana huyu anaitwa Eric Mitch, nadhani tumempata, tumeweza kumsikia, huyo ni mwingine, lakini pia kuna mwingine ambaye yeye. Oi, mambo vipi?
Fresh.
Hii ni Special for You TV bana, tuko live hapa. Sorry kwa kukushtukiza bana. Tunataka kuzungumzia kuhusiana na issue ya Eric Omondi, tuzungumzie ya Willy Paul pamoja na Bahati, bifu ambalo linaendelea. Wewe unaizungumziaje? Nani ni mkali kati ya Bahati na Willy Paul?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Clean Classic kutoka Kitengela Classic Records.
Okay. Okay.
Na maoni yangu ni haya. Kwa kimziki, kikweli kimziki Bahati ni mkali. Nampa kidole, lakini tukikuja kwa bwana mkunaji ni mkali kwa mambo haya ya dunia, mabeef nini, sarakasi, uelewa?
Yeah. Yeah, sure.
Hayo ndo maoni yangu sasa. Yaani Bahati mkali kimistari, kiutunzi, yani
Na kati ya bifu ambalo linaendelea baina ya familia ya Bahati na familia ya Willy Paul, unadhani ni nzuri iendelee ama isiendelee?
mi ninachoweza kukisema, wacha beef ziendelee. Sisi ambao tuko huku chini hatujui ni nini kinaendelea. Sisi tuweza sema ni bifu, na watu wenyewe wanatafuta kiki, wanatafuta njia za kuonekana juu zaidi. Wajua hata we mwenyewe hapo ulivyosikia kuna story ya Willy Paul na Bahati, ulifanya nini?
Yeah, sure.
Ulikimbia mtandaoni kuangalia, unapata inaitwa clout chasing.
Yeah, sure. Okay.
That's what I can say. Hiyo ni clout chasing.
Kwa hiyo kama ni crowd chasing, unaamini kwamba inaweza kawa ni uongo tu, wanatafuta tu kukiki?
Huo ni uongo mtupu. Mi kikwangu nasema huo ni uongo kabisa, watu wanajua wanachokifanya bado. Nikupe mfano, kama unakumbuka story ya hii ngoma ya Willy Paul na Size 8
Yeah.
ilianzaje? Si uliona mitandaoni Willy Paul kamtext Size 8, Size 8 kamblock, baada ya muda mchache ukaona ngoma imedrop.
Yeah. Yeah, sure. So inaweza kawa ni hiyo crowd chasing.
Sasa hii ni clout chasing na collab inakam. Watch out, yani hii ni Kenya nakwambia, mpaka ufanye sarakasi na upuzi ili
Uweze kutrend.
uweze kutrend.
Basi shukran sana Clean Classic kutokea Classic Records kwa maoni yako.
Asante sana, Special for You TV.
Be simple, be social.
Fresh kabisa, nashukuru.
Asante. Bwana huyu anaitwa Clean Classic, ndiye mtu wa mwisho ambaye tumeweza kuzungumza naye hapa, ingawa tungempata na Ali J akaweza kutoa maoni yake ingekuwa fresh. Wapo watu wengi, kuna Sa G ama G Records kutokea G Records pale. Wapo wasanii wengi wengi wengi, kuna Harry Mtata, kuna huyo ni producer pia. Hao wote wangeweza kutoa maoni yao. Kutoka TZ huko Bongo 255 kuna mtu mmoja anajulikana kwa jina la Letu ama Mr. Ndeme.
Ni msanii na ni blogger pia, anafanya vizuri. Wapo watu wengi sana ambao wangeweza kutoa maoni yao hapa, lakini mwisho siku wacha tuishie hapa kwa kile ambacho tumekisikia. Basi hicho ulichokisikia, mwenye masikio ndiye aliyeambiwa, au sio? Aliyesikia ndiye aliyeambiwa, mwenye masikio ndiye aliyesikia, mwenye macho ndiye aliyeona, aliyeona ndiye aliyeonyeshwa. Bwana, sina mengi. Special for You TV, call me Jack Special katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore 1, TikTok natumia Jack Special underscore, lakini Twitter natumia Jack Special underscore 1 na pia natumia JMBASHA underscore. Facebook natumia Jack Special, ukicheck pale tu Special for You TV unaweza kanipata. Na kushukuru sana. Weka maoni yako kwenye comment, ndipo panapokuhusu. Hadi wakati mwingine tunapokwenda live, usikose kutusupport mtu wangu. Support yako ni ya msingi sana. Nikushukuru sana wewe.